Wakati Wasamaria wema kutoka kila pande hapa nchini wakijitokeza kutoa misaada mbalimbali kwa waathirika wa milipuko ya mabomu yaliyotokea huko katika kambi ya jeshi ya Gongo la Mboto, baadhi ya wananchi wamelalamikia misaada hiyo kutolewa kwa upendeleo, huku wale ambao ni waathirika zaidi wakijikuta wakikosa. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti zaidi.
Baadhi ya wananchi hao wamesema wamekuwa wakiona misaada hiyo katika vyombo vya habari ama kwa majirani zao, lakini wao hawapewi kitu.
Wa aina yoyote, hata wa kichwa, unaona?
Kichwa wafanyeje?
Yaani unaona hapo nimeambiwa tarehe 2. Sasa mimi tarehe 2 ananiambia kichwa kinaniuma na sehemu alikuwa nayo ni mbaya. Je, mimi nitaenda wapi? Maana nikienda ananiambia rudi kule kule Muhimbili ulikotoka. Angalau hata kama umenielewa eh? Hata kama niyo huduma ya dawa ndio kapewa, lakini uongo, hata kama huyu mtoto, hata kama ni maziwa mumpe, hata kama unavyosema sijui huduma gani, hata yeye ya chakula naye vivyo anatakiwa naye asaidiwe, au naye mpaka nikamweke kwenye mahema aonekane kama ni mtoto aliyopotea.
Kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amekiri kuwepo kwa baadhi ya watu ambao huduma hazijafikia, lakini amewataka wale ambao hawajafikiwa kujitokeza.
Kama wanarukwa kuweza kupata huduma hii ya misaada kutoka serikalini, basi watoe taarifa kwetu ili wanaohusika waweze kuwafikishia kama walikuwa wamerukwa kwa bahati mbaya. Na ndio maana nilieleza kwamba kituo hiki tumekihamishia hapa Ukonga kwa madhumuni hayo, kwamba yeyote mwenye matatizo basi aweze kutufikishia taarifa mapema.
Naye mkuu wa wilaya Kinondoni Jordan Rugimbana amefanya ziara katika wilaya yake na kubaini kuwepo kwa mabomu 7, na hivyo amewataka wakazi wa maeneo ya Kimara na Mbezi kutochoma moto ovyo kutokana na kuwepo kwa uwezekano wa mabomu mengine.
Wasishikeshike na kuchezea hasa kwa watoto wetu vyuma, wawe waangalifu sana. Lakini kubwa kama nilivyosema kwamba wanapoona iko dalili ya shimo katika maeneo yao na halikuwa ni shimo ambalo wao ndio wameliweza kulichimba, basi watoe taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama kama walivyofanya kwenye maeneo haya mengine ambayo leo tumeyakagua na kuyaona.
Aidha, manispaa ya Ilala imeanza kufanya utambuzi wa watoto ambao wamepotezana na wazazi wao kwa kuwapeleka katika shule ili kuona kama kuna watu wanaowafahamu.
Ndio leo tulikuwa tunaendelea na hili zoezi, na bahati nzuri ndio kama mnavyoona tumefika hapa tayari watoto watatu wameshawatambua, ndio tunataka tuende kwa wazazi wao. Kama watakuwa ni wazazi wao, basi tutachukua ule utaratibu wa kuwakabidhi watoto wao kwa kuwasainisha.
Taasisi mbalimbali zimeendelea kujitokeza kuwachangia waathirika hao, ambapo mfuko wa bima ya afya NHIF na kampuni ya simu ya mkononi ya Vodacom nao wamejitokeza.
Tunatoa wito walete taarifa hizo ili tuweze kuandalia vitambulisho vingine, ili baada ya hapa au ndugu zao ambao bado wapo basi waendelee kupata huduma kama ilivyo ada katika mfuko wetu wa taifa wa bima ya afya.
I know this is a very small gesture from Vodafone, but we very much want to be part of the community, to contribute to the community wherever possible. And I know that Vodacom, our sister company, tries to do that as well in all ways possible, whether it's education, housing, and this is just one example, I think, where hopefully we can give something back to the community.
Nikiripoti kutoka katika hospitali ya taifa Muhimbili ambapo ndipo alipolazwa majeruhi wa mabomu, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.